Thank you, Father. Nashukuru Mungu kwa jioni ya leo na kwa wale wamepata nafasi ya kunisikiza na wakaribisha katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa mara ingine ya pili katika YouTube channel yangu, na naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba tujifunze jambo mimi pamoja nawe jioni ya leo. Nataka nizungumzie video nilikuwa nikitazama mara mingi. Na hizi video ni baadhi za zile video mara nyingi tunaona katika runinga, tukiona katika zile machannel zile za wahubiri wale wanakuja katika kupitia kwa runinga, na mara nyingi tunaona jinsi vile wanajaribu kupambana na pepo na wakitoa pepo, na hii inachukua nafasi kubwa ndani ya kanisa. Hata mara nyingi unapata ya kwamba hawana muda ya kufunza watu neno la Mwenyezi Mungu, ile watu wakiwa ndani ya kanisa waelewe neno la Mungu. Sisemi ya kwamba zote ni mbaya, na sitaki kusema ya kwamba baadhi ya hizi video tunazitazama kwa runinga zote hazistahili. Saa zingine iko zingine ni ukweli na ni Mungu anatenda kazi, lakini ni ngumu mara nyingi kujua zile za ukweli na za uongo. Na ndani ya moyoni mwangu mara nyingi naona iko zingine tunafanya na zinakuwa ni kama drama ndani ya kanisa, ndio baadhi ya hawa wahubiri wapate waumini wengi na waumini wakuje kanisani, ambapo mara nyingi sio lengo kuu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Lengo kubwa ya mwana wa Mungu Yesu Kristo ni ya kwamba sisi tujifunze neno la Mungu na tuelewe neno la Mungu, na hiyo neno la Mungu ibadilishe maishani mwetu. Biblia imetufunza ya kwamba wakati mimi nimeokoka, mimi ndiyo taa ya dunia. Dunia bado inatembea katika hali ya giza, na ile dunia iokombolewe na iondolewe katika hali ya giza, inabidi ya kwamba Wakristo mpaka waende dunia ile wawafikishe neno la Mungu pale. Nataka tuchukue muda kidogo na tuangalie jinsi vile mwana wa Mungu alikutana na mapepo na jinsi vile mwana wa Mungu alikuwa akipambana ama kupigana na mapepo, na tuangalie jinsi vile mahubiri au wahubiri wa runinga leo hii wanafanya. Nataka tuangalie kitabu cha Mathayo 8, na pale Mathayo 8 tuangalie 28. Biblia inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Tazama jinsi vile Biblia inatufunza. Biblia inatuambia ya kwamba hawa watu wawili mwana wa Mungu anakutana nao walikuwa wanaishi pale kaburini, sio watu wale walikuwa wanakuja kanisani kama binadamu ya kawaida. Na tena mwana wa Mungu anasema walikuwa ni watu wakali. Biblia inatufunza ya kwamba walikuwa watu wakali ambapo watu walikuwa wanaogopa kukutana nao. Na ukiendelea hapo inasema hata mtu asiweze kupita njia ile. Mahali walikuwa nasimama hamna mtu alikuwa anapita pale. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya mhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe. Wanaomba mwana wa Mungu waruhusu waingie pale, na mwana wa Mungu anatoa pepo na pepo inaingia pale, na kijiji yote inashangaa wakati wale wanaume wawili wamekuwa watu wazuri na tena wanatamani sasa kufuata mwana wa Mungu. Tuangalie katika Mathayo 9, Mathayo 9 na tuangalie pale 32. Hapo pia mwana wa Mungu anakutana na Mtu ako na pepo, na tuone jinsi vile alikuwa anatoa pepo. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Biblia inatuambia ya kwamba aliletewa mtu mwenye pepo. Huyu sio mtu wa kawaida ule amevaa visafi na akaenda kanisani kila siku jinsi vile watu wengine wanaenda, na akatoka na akakuja na akatoa sadaka, alafu baadaye pepo inatolewa kwake, na kesho Sunday ingine akirudi tena pepo inatolewa, Sunday ingine ikirudi tena pepo ingine inatolewa. Iko siku nilikuwa na nafasi nikaingia katika kanisa ingine, bali ile sio kanisa mahali mara nyingi na shiriki. Nikaona mwanadada anakimbia wakati ibada imeanza, anakimbia, na wakati anakimbia anazuiwa kwa mlango asitoke, na wakamzuia pale kwa mlango asitoke, na pasta akakuja akaanza kukabiliana naye. Na wakati niliuliza bwanake, nikamuuliza changamoto ni nini, bwanake akaniambia amekuwa mgonjwa na anaondolewanga hayo mapepo kila siku moja moja. Akaniambia ni deliverance, deliverance inafanywa moja moja. Hiyo sio neno la Mungu wapendwa. Na hata huyo ndugu nilijaribu kujifunza naye lakini hakunielewa. Mwana wa Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Tukisema ya kwamba Mungu anafanya kazi jinsi hiyo, inamaanisha ya kwamba Mungu ule tunamwabudu yeye iko majambo zile hawezi. Lakini ukisoma ndani ya Biblia hamuna mahali mwana wa Mungu alifika na akashindwa na jambo na akasema ngoja ndarudia kesho ama ndakujia kesho kutwa, na akakuja kesho kutwa na akashindwa tena kumaliza akasema ndakujia. Hapana, ukiamini kwa mwana wa Mungu na moyoni mwako yote, hakika mwana wa Mungu anabadilisha maishani mwako. Nataka tusome tena kitabu ingine 12, Mathayo 12:22, na tuone jinsi vile mwana wa Mungu anakutana na mwingine ako na pepo. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Mkutano wote wakashangaa. Biblia inasema ameletewa. Nataka tuelewe mzuri, ameletewa, na wakati ameletewa anaponya. Si ati mtu analetwa pale kama huyo mwanadada nilikuwa nakupatia example, na akishaletewa pale tunaanza kufanya biashara, ama mhubiri anaanza kufanya biashara. Leo lipa hivi na tutoe hii kidogo, na leo lipa hivi na Mungu. Mwana wa Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Uwepo wa Mwenyezi Mungu iko na nguvu wapendwa, na ikigusa maisha ya binadamu inabadilisha, na inachukua sekunde moja na Mungu amebadilisha maishani mwako. Mungu ule tunamwabudu akinibariki, baraka inagusa watoto wangu, na hiyo baraka inagusa wajukuu, na inaenda mpaka wajukuu wanne. Wajukuu wanne. Ile baraka ya Mwenyezi Mungu kama bado inagusa, na laana ya Mwenyezi Mungu pia inanenda namna hiyo. Jambo ile Mwenyezi Mungu anatenda hawezi shindwa nayo, anamaliza kabisa na inaisha na siku moja. Mradi mimi nimeamini na nimekimbilia chini ya msalaba na nimekubali kwamba mimi ni mtendaji dhambi na nimeomba mwana wa Mungu anisamehe dhambi na ingie ndani ya moyoni mwangu na atawale maishani mwangu. Nataka tusome andiko ya mwisho, Mathayo 17, 17:14, wakati mwana wa Mungu anashuka kutoka pale mlimani, mahali mwana wa Mungu sura yake iligeuka na ikametameta, wakiwa na Simon Peter na Yohana pale juu ya mlimani, akakawa amekutana na Eliya na Musa. Nataka tusome pale wakati anashuka pale 14, 17, 14, Mathayo. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliani nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka, na yule kijana akapona tangu saa ile.
Tazama, mwana wa Mungu anakuja na anakemea wanafunzi wake. Sababu gani? Wanafunzi wanashindwa kuondoa hii pepo. Na wakati huyu mzee ameleta mwanawe kwa wanafunzi, anatamani hawa wanafunzi waondoe ile pepo, lakini wanafunzi wanashindwa kuondoa pepo, na mzee anampelekea mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tazama, huyu mzee ndiye analeta mwana, sio ya kwamba huyu ni mtu ati anatembeanga na Yesu ama anatembeanga ako kanisani kila siku na anaondolewa mapepo na inatoka moja moja moja. Hapana. Biblia inatufunza ya kwamba alikuwa na kifafa, ile hali ya kuanguka chini na kubingirika bingirika na kupoteza fahamu, na Biblia inasema ilikuwa ni pepo ndio ilikuwa inamfanya namna hiyo. Lakini wakati alikutana na mwana wa Mungu, Simba wa Yuda, ule anaweza yote, Biblia inasema ya kwamba pepo iliondoka na huyu mwana alipona, na kijiji yote ikashangaa jinsi vile mwana wa Mungu amefanya kazi. Leo hii tumechukua mwana wa Mungu na tumemfanya kichombo cha biashara, na mara nyingi tunaona kwa runinga, kwa zile matelevisheni, wamechukua mwana wa Mungu na wamemfanya amekuwa ni chombo kubwa cha biashara, na kutuambia kwamba tulete pesa kidogo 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 kidogo, tukingojea tuone jinsi vile mwana wa Mungu siku moja atakuja afanye. Mwana wa Mungu hafanyi namna hiyo. Mwana wa Mungu anaanza safari na wewe wakati wewe unakubali ya kwamba wewe ni mtendaji dhambi, na unapiga magoti chini na unamlilia ya kwamba akusamehe dhambi, na akikusamea dhambi, mwana wa Mungu hawezi kukuacha peke yako, anaweka uwepo wake inatawala maishani mwako, na hiyo uwepo wako ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ikichukua nafasi ndani ya moyoni mwako, hamuna nafasi tena ya pepo. Wewe umepona na unatembea katika jina la Yesu Kristo, ukimtukuza jina na kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu alikutendea. Asanteni sana kwa kupata nafasi ya kunisikiza.